Alarming news. So coming from a Russian state media outlet, which in turn is citing Russian law enforcement officials, we're hearing that Ukrainian armed forces are planning to detonate a dirty nuclear bomb.
Oh, hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo bado tunazidi kukupasha na kukusogezea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Mzozo wa Urusi pamoja na Ukraine unazidi kupamba moto ukielekea katika hatua mbaya kabisa, ambapo vyombo vya habari nchini Urusi vikinukuu maafisa wa kutekeleza sheria vinaripoti kwamba vikosi vya wanajeshi wa Ukraine vinapanga kulipua bomu chafu la nyuklia pamoja na shabaha zinazowezekana kuwa ni maeneo ya kuhifadhi vinu vya nguvu za kinyuklia. Vikosi vya Ukraine vimeanza maandalizi ya kulenga maeneo ya kuhifadhi taka za nyuklia kwenye mtambo wa nguvu wa Urusi wenye vichwa vyenye mionzi na kisha kuilaumu Moscow, kulingana na taarifa za kijasusi zilizopokelewa na Urusi. Vikosi vya Kiev vimeshambulia kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhia ambacho ni kiwanda kikubwa zaidi barani Ulaya na kuwasha moto katika minara ya kupoozea kiwanda hicho, huku wakiishutumu Urusi kwa kujilipua yenyewe. Vyanzo vya upande mwingine vinaripoti kwamba wa Ukraine wanatayarisha propaganda za uongo kuhusu mlipuko wa nyuklia ambao utahusisha mlipuko wa bomu chafu la atomiki, kulingana na mwandishi wa habari wa kijeshi anayejulikana kwa jina la Marat Karulin alisema siku ya Ijumaa kwenye chaneli yake ya Telegram. Ukraine wanapanga kushambulia maeneo ya kuhifadhi mafuta ya nyuklia yanayotumika na kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Urusi, mwandishi huyo alidai. Mwandishi huyo wa habari anadai kwamba Ukraine pamoja na waungaji mkono wake wa nchi za Magharibi wamekata tamaa na wako tayari kujaribu chochote kile ili kushinda katika vita hii ya Urusi pamoja na Ukraine. Afisa wa usalama katika utawala wa kijeshi wa Urusi wa mkoa wa Kharkiv alithibitisha madai hayo ya mwandishi huyo wa habari alipohojiwa na shirika la habari la Urusi la RIA Novosti siku ya Ijumaa. Shambulio hilo linanuiwa kutumia vichwa vyenye mionzi kulenga maeneo ya kuhifadhi mafuta yanayotumika kwenye kinu cha nyuklia na kudai kwamba risasi tayari zimeshawasilishwa kwa ajili ya mashambulizi hayo. Tutaendelea kukujuza zaidi kila ambacho kinajiri katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii kama bado hujasubscribe ili usipitwe na habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia.
Well, to get a bit more on this, let's cross live now to RT correspondent Igor Zhdanov. I mean, Igor, I know that this is something that's literally emerged, well, really within the last sort of half an hour, 45 minutes. Very disturbing. What do we know at this stage?
Well, basically, we know that various reports in various media outlets have emerged citing anonymous sources within the Russian security bloc, purporting that indeed Kiev could be planning a dirty bomb attack against nuclear waste facilities of the Zaporozhye and the Kursk nuclear power plants. Indeed, some very concerning developments and some very concerning and indeed alarming news. Apparently, according to these reports, the Russian security bloc even knows the direct location of the special warheads that Kiev has prepared for this attack. And they do provide this location in the Dnipropetrovsk region of Ukraine. This is not the first time that Russia is warning and is ringing the alarm about the possibility of such nuclear provocation. Here's what the head of Russia's radiological, chemical and biological protection forces had previously said.